Nimshukuru Mheshimiwa Rais, lakini pia nimshukuru mkuu wetu wa mkoa Anthony Mtaka kwa kuweza kutuletea madaktari kutoka ubalozi wa China. Kubwa kama mwananchi na wananchi wenzangu hapa ambao naona tumeweza kupata huduma nzuri, lakini changamoto unayoiona ni siku ambazo zilizowekwa. Sasa ukiangalia hapa kuna idadi kubwa ya wazee kama unavyowaona hapa, idadi kubwa ya wazee. Tungeomba kupitia mamlaka ya ofisi ya mkuu wa mkoa angalau waweze kuwaomba wasogeze hata siku mbili mbele ili wazee waweze kutibiwa, kwa sababu naona idadi ya wazee ni kubwa zaidi.
Jina naitwa Leonia Wila, natokea Njombe. Kwa kweli kwa huduma hizi tunazopewa tunamshukuru Rais wetu kwa kutoa hizi huduma, zinatusaidia kwa sababu mimi nilikuwa na changamoto ya mtoto anasumbuliwa na mafua, nimesaidiwa, kwa hiyo tunashukuru. Ningependa hata waongeze hata siku mbili tatu mbele, maana watu tupo wengi.
Today, I'm leading the medical team for the free volunteer medical service to the people of Njombe. The team consists of experts from major hospitals in China who have been working in Tanzania for almost 1 year already. They arrived here from the January of this year till now. They specialize in areas such as cardiology, the pediatrics, and orthopedics, etc., and will bring the health and warmth to the people of Njombe from China. The 27th Chinese medical team providing service today here arrived in Tanzania, as I mentioned just now, in January of this year. They are stationed in the main hospitals, mainly in Dar es Salaam and Mbeya, such as Muhimbili National Hospital, the Muhimbili Orthopedics Institute, and Jakaya Kikwete Cardiac Institute, and Mbeya Zonal Referral Hospital, where they have conducted numerous complex surgeries and implemented new technologies. In February this year, the medical team visited Buthi Primary School to provide free medical service there and successfully treated a child suffering from a giant umbilical hernia. Let us continue to work together to inherit and promote our traditional friendship and advance practical cooperation, especially in healthcare sector and other areas, to benefit more peoples from both sides. Asanteni sana. Thank you very much.
Tunashukuru sana serikali ya China kwa sababu sisi rais amejenga majengo mengi, lakini pia ameleta vifaa vingi, lakini ukitafuta vifaa vya kibingwa na matibabu ya kibingwa bado kuna sehemu tunakosa, kwa sababu tulio nao kwenye mkoa sio madaktari bingwa wa kutosha. Kwa tunaiomba serikali ya China iweze kutusaidia kwa eneo la vifaa, lakini pia kwenye kupata utaalamu zaidi wa kibingwa kwa ajili ya kuboresha huduma zetu.
Hapa kuna upimaji wa aina zote, na pale ambapo kutahitajika huduma ya rufaa tunakufanyia rufaa kwenda hospitali ya mkoa, lakini na bado matibabu hayo yote yatakuwa ni bure, si ndio Remo? Na hayo matibabu yote yatakuwa ni bure. Kwa hiyo kwa kuwa leo tuna huduma hizi za bure ziko hapa, niwaombe wana Njombe wajitokeze kwa wingi, waweze kuja kufanya check up ya miili yao. Wale ambao mna makundi ya WhatsApp kule kwenye jumuiya ndogo ndogo, makundi ya kiroho, makundi ya kiimani, makundi ya kifamilia, hebu hamasisheni watu kwamba kwenye stendi, viwanja vya stendi ya zamani ya Njombe ipo kliniki ya madaktari bingwa kutoka China, wanafanya matibabu, wanafanya vipimo, wanatoa dawa. Hamasa ya watu watakaojitokeza kwa wingi ndiyo itakayotoa nafasi ya siku kuongezwa ili tuweze kuendelea na hii huduma, lakini pia itatupa fursa hata tukitaka kuomba tena baada ya miezi mitatu.
Huduma hii kurudi. Sasa niwaombe na madaktari madisi mko hapa, waambieni wananchi wenu kwenye magrupu yenu huko, watu wenye wagonjwa nyumbani wawalete hapa. Ni bahati mbaya kwamba wangekwambia kwamba ni matibabu ya kimiujiza wangekuja, lakini sasa tunaambia hapa tuna matibabu ya kibingwa.